Kwa majina naitwa Tadei Luoga, mimi ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya mji Njombe. Kwa mwaka wa fedha wa 23/24 yako mafanikio tuliyopata mengi. Moja, kwenye sekta ya mifugo tumeweza kuongeza idadi ya majosho kutoka majosho 14 hadi 20, na hayo majosho 6 ni kwa usaidizi au ufadhili kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambapo kilichokuwa tunapata milioni 18. Kwa upande wa sekta ya kilimo, nichukue nafasi kwanza kupongeza wakulima. Tulikuwa tuna mpango wa kusajili wakulima kwa ajili ya kunufaika na mbolea ruzuku, ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka ruzuku kwenye sehemu ya mbolea. Mpaka sasa tulikuwa tunalenga kuandikisha wakulima 40,928, lakini mpaka ninavyoongea tumefanikiwa kuhuisha na kuandikisha wakulima 44,500. Sasa hiyo inapelekea kuonyesha mafanikio kwa asilimia 99.4, kitu ambacho ni jambo kubwa sana. Lakini mbolea hii imechangia kuongeza uzalishaji kwenye mazao mbalimbali na katika halmashauri ya mji Njombe, hususan viazi. Hiyo ni tija kubwa sana kwa sababu ya matumizi sahihi ya mbolea. Na katika ile mkulima anaweza kunufaika kupata mbolea kwa bei za kuanzia shilingi 74,000 kwa mbolea za kupandia na kukuzia, lakini zingine ziko bei shilingi 64,000 60 ambazo ni Keni na SCA ambazo bado 1.5 mpaka wakati fulani mpaka 160,000 kwa sababu hapakuwa na ruzuku. Nichukue nafasi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri iliyofanya kuwekeza katika sekta ya kilimo. Lakini kubwa zaidi, malengo ya mbolea katika halmashauri ya mji Njombe ni tani karibu 36,000, na hizi naamini kabisa kwa jinsi ya wakulima Njombe ambavyo wanajituma, naamini wataweza kununua na kupata kwenda kuongeza uzalishaji katika shughuli za kilimo. Na nitumie nafasi hii pia kuelezea kuhusu sekta ya maziwa. Kwa halmashauri ya mji Njombe ni jambo moja la mafanikio. Tulikuwa na idadi ya wafugaji, vikundi vya wafugaji vitatu viliwezeshwa kupitia karibu 11 ambavyo vina jumla ya wafugaji 396, na ambapo kila mfugaji amekopeshwa ng'ombe na wako ambao wamemaliza na wengine wanaendelea kulipa. Kwa mpya watumishi wenzangu kwanza wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi ambao kwa jumla yetu tuko 44. Kwa kweli niwashukuru sana kwa kazi nzuri waliofanya mwaka uliopita. Lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya kwa kazi kubwa wanalizozifanya mwaka uliopita. Nitoe tu wito, niombe tutumie vizuri mvua hizi zinazonyesha kuzalisha mazao kwa tija, na tutumie vizuri wataalamu walioko ili kuhakikisha kwamba pembejeo tunazozipata ambazo tumezipata kwa bei ya ruzuku zitumike vizuri, ziongeze tija, na pia wafugaji watumie kipindi cha masika kwa sababu magonjwa ya kupe huwa ni mengi, kwa watumie kipindi cha kuogesha mifugo ipasavyo. Aidha, kubwa zaidi niwatakie watumishi wenzangu, kwa maana mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe, watumishi kwa maana management, wakuu wa idara na watumishi wengine wa halmashauri ya mji Njombe heri ya mwaka mpya, na ninaamini kabisa kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeshikamana mwaka uliopita, mimi naamini kabisa na mwaka unaokuja tukashikamane vizuri tuweze kuongeza tija na uzalishaji, lakini pia tupate mafanikio makubwa, na ili sasa halmashauri yetu iweze kukusanya mapato mengi na tuweze kuendelea kuboresha kutoa huduma. Na kikubwa zaidi kwa maafisa ugani wenzangu, serikali yetu sikivu imetuwezesha vyombo vya usafiri kwa wale maafisa mifugo. Halmashauri ya mji Njombe imepata pikipiki 7 kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambazo zitaenda kugawiwa kwa maafisa mifugo wale ambao hawakuwa na pikipiki. Lakini pia ofisi ya mkurugenzi pia imeweza kununua pikipiki 12 kwa mapato ya ndani na zingine zitaenda kugawiwa kwa maafisa kilimo na maafisa mifugo wale ambao hawakuwa nazo. Kwa hiyo tukaboresha utoaji wa huduma ili wananchi wetu wafurahie uwepo wetu. Asante sana.